Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zetu wapendwa, karibuni katika mjumuiko huu wa vipindi vyetu vya msururu katika Iko Wapi Zamani. Kwa hakika ni vipindi ambavyo vinatuletea historia ya zamani ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake. Twapata mafunzo aina kwa aina katika kipindi kama hichi, na wengi wanavifurahikia wakiwa majumbani katika kujikumbusha zamani zao, ema walioshuhudia ama wale ambao kwao ni hadithi wanahadithiwa. Siku ya leo tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata fursa hii kuwa na mmoja katika wazungu wanasema legend, wakongwe wetu ambao ni wanahistoria katika masala haya ya mipira, watu wahadithie yale walioyashuhudia na walioyaona na wanayoyatarajia kwa vizazi vinavyokuja. Si mwingine mgeni wetu wa leo bali ni mzee Muhammad Hamud ambaye kwa hakika tulimpa notice fupi sana kwamba mimi niko mjini Mombasa hapa, na hakutuvunja bali alituunga mkono akanikaribisha nije pale ambapo wanapoishi sehemu za nje ya mji huku, na alhamdulillah mapokezi yamekuwa ya hali ya juu, sikuyatarajia kwa sababu mgeni wa ghafla huwa na viwango vyake, lakini mzee wetu Allah muhifadhi, hivyo viwango ameviacha, amekwenda juu zaidi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mzee Muhammad Hamud, tafadhal, karibu katika kipindi chetu.
Amin. Asante sana bwana Basawad, samahani. Naam, nakushukuru sana kwa kuifunga hii safari na kujisumbua kutoka huko tokako ukasafiri kilomita karibu 30 na kitu mpaka kuja kufika hapa kwangu panapopaitwa pazuri. Alhamdulillah, umefika salama wewe na wenzio, na mimi nimefurahi kuwa umekuja, tumeonana alhamdulillah. Naam bwana.
Naam, nafikiri hadithi yako ama historia yako ulionayo ni pana mno. Sasa ili kuhifadhi wakati na kuinyorosha ile historia ili twende pale tupatakapo, mzee Muhammad Hamud, mazazi yako ulipozaliwa ilikuwaje?
Asante bwana Basawad, nimefurahi kwa suala hilo. Basi kwa majina kama ulivyotaja vile vile, jina langu ni Muhammad Hamud Barak Bashamah. Nilizaliwa Takaungu mwaka wa 1944 na tukakaa Takaungu mimi na mzee na mama kwa muda wa miaka karibu mitatu hivyo au minne. Mzee kisha akakata shauri kuwa atakwenda sehemu za Bamba huko kufanya biashara. Mimi nikatukuliwa na nyanyangu nikapelekwa Mombasa. Nyanya alimlea mama, ni bibi wa Kimazrui akiitwa Shekha Ahmad, na kwao hasa alikuwa ni Malindi. Basi nikakaa huko Mombasa mpaka nikafika mpaka nikasomea mino huko kwa Mombasa, lakini endelea kwanza kwa masuala mengine.
Mashaallah. Sasa sisi munasaba tunaotafuta na tutakaokuja nao ni masala ya mipira. Heka heka zako katika udogoni mwako, huu mpira uliuanzia kivipi mpaka ukauona kwamba mpira ni mchezo mzuri?
Asante, swala gumu hilo, kwa nilianza vipi au nilianzia wapi?
Naam. Naam.
Nadhani utakuwa ni Mombasa tu na utakuwa ni mtaani kwetu Majengo, Majengo pale ya Matopeni, yani karibu na pale mahali ambapo sasa paitwa majengo ya burnley. Ile burnley ni baada ya sisi kuiunda hiyo nchi, lakini hiyo timu, lakini kabla ya hapo ilikuwa mahali ikiitwa majengo ya Matopeni, yani barabara kutokea huku barabarani upande wa Koja Mosque au Koja, sorry, Koja Flats, ile barabara inakwenda mpaka Mvita School.
Koja flat. Naam.
Basi hapa katikati pana mtaa hapo ndani pana mfereji pana ino, ndipo mahali ambapo tuweza kupaita majengo ya burnley. Naam.
Kwa hivyo burnley, wewe ulihusika katika uanzilishi wa timu ya burnley?
Kabisa kabisa, mimi nilihusika sana, hasa mimi na bwana mmoja mwingine mwenzangu akiitwa Karama Awad Shtewi. Huyu bwana nafikiri hivi sasa Nadhani bado yu hai na yuko sehemu za Kuwait. Alikwenda Kuwait miaka mingi sana. Alikuwa akienda huko akikaa kama miaka 10, 12, akirudi hapa Mombasa, akiangalia ndugu zake, watu wake au watoto wa ndugu zake, kisha akirudi. Lakini sasa nasikia tokea baadaye kuwa ndugu zake akawapeleka huko, hajarudi tena. Maanake mimi niliondoka Mombasa kitambo kitambo sana, nikaenda huku bara. Basi hapa ndipo mahali ambapo nikawa sipati information kabisa yake, lakini kuna mtoto wa dadake alikuwa akija. Basi mimi na yeye, yani huyo Karama, kuna na bwana mwingine akiitwa Sadla Hamisa ambaye ni mashuhuri, ambaye alikuwa ndio chairman wa KFF Mombasa, na kuna bwana mwingine akiitwa Alikombo ndio alikuwa mchezaji wetu, na mwingine akiwa ni Msabah bin Abeid vile vile alikuwa ni mchezaji wetu, na mwingine akiwa Sudi. Yani hawa wote ndio walianzisha. Tulikaa chini tukasema hapa mtaani ni lazima tuwe na timu, na asili ya sisi kutaka kuwa na timu ni mimi nilikwenda Kaloleni siku moja. Kufika Kaloleni pale nikakuta timu moja ilikuwa ikiitwa Young Boys. Hii timu ilianzishwa na kijana mmoja akiitwa Shauri ambaye ndiyo alikuwa mfunzi pale chuoni kwa Maalim Juma. Chuoni kwa Maalim Juma. Tukasema sisi tutaka kuingia katika hii timu yenu. Akasema mkitaka kuingia lazima mlipe shilingi 1.5. Kaambia sisi hatuna pesa. Hatuna pesa. Basi akasema pale basi bila hivyo haiwezekani. Tukatafuta sumni tukampa. Mimi na mwenzangu akiitwa Ibrahimu. Huyu Ibrahimu maskini kitambo alifariki. Basi kumpa pesa akasema basi uzuri mtakuwa sasa sisi tutawapa jina la kwenda Mwembe Tayari kule mkanunue fulana zenu wenyewe.
Receipt jina.
Sasa mshanunua hizo, nunueni rangi nyekundu kisha mtuletee sisi. Kisha sisi tutazitia namba kisha tutawapa, mtakuwa mkiteza. Tukasema sawa. Basi tukafanya hivyo, mimi na mwenzangu Ibrahimu tukaenda polepole mpaka huko tukatafuta pesa. Ilikuwa fulana wakati ule si pesa nyingi, lakini nyingi kwa sababu ilikuwa hazipatikani pesa. Lakini kwa sasa tukizisema tutateka, maana ilikuwa nafikiri karibu kama shilingi kama senti 80, kwa mfano haifiki hata shilingi. Ndio fulana zile ndogo. Kisha kuna fulana kubwa na kuna fulana kubwa zaidi. Kulikuwa na wasuri pale Mwembe Tayari wengi sana wakati ule wakiuza hizi nguo. Basi walikuwa wakituuzia na tukanunua, ziko nyingine pia second hand, ziko nyingine mpya. Basi tukatafuta zile zilizofaa tukampelekea yule bwana, akasema hizi sawa. Basi sasa hizi mtavaa nyinyi wenyewe, tutakuwa tutakuja watilia namba, kukiwa na mechi mtakuja cheza. Basi tukafanya hivi.
Kwa hivyo ikawa Burnley fulana zao ni rangi gani?
Sasa Burnley ni baadaye, hiyo ilikuwa ni timu ya Young Boys.
Young Boys.
Sasa hapo ndipo tulipopata ile inspiration, yani ile motisho kuwa hawa wamefanya hivi watu toka Kaloleni, kwa nini sisi hatufanyi yetu wenyewe kule? Sasa wakati ule twarudi nyumbani, mimi na Ibrahimu tukaa twazungumza, Ibrahim, kwa nini sisi hatufungue timu yetu? Sisi tutoke hapa pa Kaloleni, hawa angalia timu yao wenyewe wamezua na wapendeleana wenyewe kwa wenyewe, wachezeshana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tumenunua fulana zetu tumekuja na hatukutezeshwa. Basi tukakata shauri, hatuarudi tena. Sasa tukakata shauri kwa maana yake tutazungumza na jamaa tuanzishe hii timu yetu. Ndipo tulipoitana sasa ile grupo niliyokutajia, lakini naweza kuitaja tena, yani Alikombo, Mswaba, Sala, Karama, yuko mwingine pia nimemtaja na Sudi. Hawa ndio walikuwa waanzilishi hasa wa Burnley, na alhamdulillah tukaianzisha.
Na ilikuwaje mpaka mkafikia uamuzi kwamba tutague rangi gani? Mlishauriana vipi mpaka?
Sasa uzuri mfanya swala zuri sana hilo.
Naam.
Kwanza ilikuja jambo la jina, tutague jina gani? Sasa hapa kwa kuna mvutano. Mimi nilikuwa na hili jina Burnley nikalitaja, mwenzangu nafikiri Karama akataja jina la Tottenham Hotspur. Ilikuwa majina ya Kiingereza matupu. Na mwenzangu mwingine vile vile akaja akataja jina nafikiri sio Leeds, inaitwaje na inaitwaje?
Newcastle ama
Iko timu moja ya Kiingereza pia kaitaja. Tukasema hapana. Basi katika kuzungumza zungumza pale kwa sala na sote sisi tuko hapo. Bali wakasema kwa nini timu inataka hii Burnley? Tukasema kwa sababu hii Burnley na hawa Hotspurs hivi sasa ni washindani wakubwa wakati ule, kwa 1960, 61, 62. Ilikuwa manake ikiwa lao si Burnley wanaochukua ligi itakuwa ni Spurs, ikiwa si Spurs wanaochukua ligi Itakuwa ni Burnley.
Yes,
Kama mfano huu sasa hivi sasa, yani baina ya Liverpool na Manchester, sorry, na not Aston Villa, Liverpool na ninio na hawa Arsenal.
Mm. Aston Villa, Manchester, Arsenal,
Wana maana wanapitana namna hiyo.
Ndio,
Ikiwa si huyu ni huyu, ikiwa si huyu ni ushindani mkubwa sana.
ndio.
Basi ndivyo ilivyokuwa wakati ule Burnley na Tottenham Hotspur.
Mm. Mm.
Basi tukakubaliana kwa sisi tutachukua Burnley.
Mm.
Basi kuchukua Burnley haraka haraka, nao wachukua Big Road, nao wakachukua yao.
Mm.
Unaona?
Naam, naam.
Wakafungua timu yao wakaita hiyo Hotspurs, baada ya sisi kuikataa tukachukua Burnley.
Mm. Ah.
Naam.
Waikumbuka logo yenu ilikuwa ni chapa ya nini?
Ya ilikuwa chapa ya mnyama, yani ndege hivi, yani kama eagle, kama hawk, ameruka namna hiyo, ametandaza mabawa.
Mhm. Ndio. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa logo yetu.
Mashallah. Wallahi umetupa vitu muhimu sana vya kunote kwa sababu msingi wa timu kwanza ni vitu kama mavazi yao, logo yao, na imeonyesha ile ari mliokuwa nao kama vijana wa mtaani.
Ndio, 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 ndio,
Ghera ndio hizi twazisema zilizopotea. Kwa nini Kaloleni wende na sisi tutafanya? Na haya ndio mashindano twahimiza sisi yarudi tena ya mitaa, watu wainue timu za mitaani kwao.
ndio, mashallah, ndio, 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 ndio,
Haya, sasa tupe mikakati ya mechi zenu mbili tatu, pengine kukatokea nini, mlishinda, mlishindwa, zile za mwanzo mwanzo.
ndio, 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 ndio. Sasa sisi kwanza tulikata shauri kuwa ikiwa sisi tunataka kufaulu lazima tucheze mchezo wa kuvutia. Ikiwa ni mpira tu, mpira ni ule watu 22, 11 kule, 12 huku, 11 huku, wateze kama dakika 60, 70 au dakika 90, kisha mmalizike mwende nyumbani. Hatutaki, tunataka mpira wa kuvutia kusudi lao tukicheza mpira hapa watu wakija kituona saa zote wakiwa majumbani watakuwa wawe watu tutaja sisi kwa ule mpira ambao tutakuwa kuvutia. Ikiwa tutacheza mchezo mzuri, basi tutavutia watu. Basi tukakubaliana, tukawa sasa lazima tufanye hivyo. Tukawa twacheza sasa polepole, moja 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 au mbili mbili, ile mnaita one touch au two touch au three touch. Tukafunzana ile mpaka tukaweza kabisa kujuana kabisa. Na wachezaji wetu wote walikuwa wachezaji wa mtaani wote. Maana kuna wachezaji wengi ambao walikuwa ni football players kabisa ambao wanajua kucheza ule mpira.
Naam. Uwanja mlikuwa mkicheza wapi?
Uwanja ulikuwa ni uwanja wa Mvita.
Mm.
Mwanzo ulikuwa ni uwanja wa pale pale uwandani, pale pale majengo, pale pale penye mfereji, palikuwa na hoteli hapa kwa nyuma.
Mhm. Naam.
Ule uwanja ulikuwa mpana kidogo. Basi tulikuwa tukicheza pale pale, lakini kisha ilipofika kuwa maanake sisi tuna register, tukaenda zetu mpaka Mvita, tukazungumza na headmaster, tukazungumza naye kwa uzuri sana.
Mm.
Nafikiri headmaster alikuwa bwana mmoja akiitwa Mr. Nyoka.
Mhm.
Akakubali, akatukubalia sisi, hakutusumbua. Tukaanza kucheza pale uwanjani. Tukacheza tukacheza, mara kidogo tukaona Faisal wanakuja.
Mhm.
Kulikuwa na uwanja wao kule walikokuwa wakicheza, nafikiri kulikuwa na bugdha fulani hivi. Wakaja akatuambia nao watacheza pale na watacheza na sisi na watatusaidia. Tutatusaidia vipi? Wasema tutawasaidia kwa coaching, tutawasaidia kwa hela kidogo, tutawasaidia kwa nguo pengine na kwa hivi na hivi.
Mm.
Tukasema sawa kabisa, tukakubaliana haraka sana, tukaja tukawaita, tukaja tukawakaribisha pale.
Mm.
Basi Faisal akawa sasa watu tuwacheza nao yale majina makubwa makubwa yote ya wakati ule tulikuwa tukicheza nao practice, watu kama kina Kitwana, kina itwaje hawa, kina Madi Umari, kina Madi Breki, kina wote wote tulicheza nao pale pale, maana katika practice yani karibu kila siku Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa.
Mm.
Naam.
Mashallah. Haya majina haya makubwa makubwa tuliyoyasikia kina Alikaju, kina Sungura, pia mlipambana nao katika miaka hiyo.
Oh yes, tulipambana nao, sisi tulipambana na Faisal mara mbili katika final.
Mm.
Nakumbuka sana hiyo mipira miwili hiyo.
Mm.
Maanake mimi mwenyewe nilikuwa ni involved, mimi mwenyewe nikateza na mimi mwenyewe kwa miguu yangu nikafunga mabao kadhaa.
Mm.
Nifunga mechi ya kwanza mabao mawili, nikafunga mechi ya tatu nikafunga bao moja. Hilo bao moja lilisaidia sana, maanake ndio lilofanya maanake tukashinda.
Ndio.
Ile mechi ya pili, ile mechi ya kwanza kabisa ilikuwa ni sisi na Faisal vile vile katika kikombe na ilikuwa ni final.
Mm.
Hiyo final hiyo nafikiri si haikuwa Nyama Cup, ilikuwa kikombe gani? Lakini tulicheza na Faisal, goalkeeper wa Faisal akiwa Magogo. Tulicheza, mimi nilikuwa ni kwa defense. Ilipofika mpaka half time bado sisi hatujafunga. Na Faisal washatufunga goli mbili. Mimi nikaenda mbele, Tukacheza, ikifika baada ya dakika 10 namna hii mpira umalizike, nikafunga bao la kwanza. Baada ya muda nikafunga tena bao la pili, baada ya tatu likafungwa la tatu juu na mwenzangu gani. Tukawa sasa tumekwenda 3-3 pamoja na pesa.
Mashallah.
Sasa kwa giza lishaingia na mambo ya kucheza ile extra time ya 15 huku 15 huku ikawa haiwezekani. Referee akasema basi kama ni hivyo, kitu cha kufanya maanake tutafanya kila mmoja, maanake penalty ilikuwa ishaingia giza.
Tena.
Fanya uzuri kulitaja, penalty ilikuwa ishaingia giza, ukasema haitawezekana kucheza penalty vile vile, isipokuwa sasa ni mugawanye hichi kikombe, kila mmoja atakaa nacho kwa miezi 6, nyinyi mkae 6 months na nyinyi 6 months.
Kwa muda fulani.
Hasa tukasema basi tutakuanza sisi, kwani ushindani pale. Wale wanasema ni wao wataka, sisi tukasema ni sisi tunataka. Tukagombana kidogo pale, ikawa Mr. Wagura ambaye alikuwa ndiye stadium manager wakati ule akasema msigombane, ngojeni naja. Akaenda ofisini, akirudi akarudi na kikombe kikukuu kidogo kikizee hivi, si kama kile ambacho kilikuwa pale kilichokuwa pale mezani, kilikuwa ni kipya kabisa.
Naam.
Akasema basi timu moja ichukue hicho na nyingine ichukue hichi. Wale Faisal akakinyakua kile kipya, sisi tukasema sasa sawa sawa, tutachukua hiki, hawa makubwa zetu.
Mashallah, mashallah.
Tukakubaliana
Uzuri kabisa, mmeonyesha undugu katika mpira wa mchezo.
kabisa kabisa.
Na tukio gani ambalo pengine unaweza ukalikumbuka katika uchezaji wako mwingine, pengine uliwahi kucheza hutosahau wewe, ulitokea pengine jambo fulani? Kama kitambo kidogo umenieleza yule Ahmed yule akicheza Faisal.
Yes. Ya Ahmed. Ahmed maskini Ahmed Said au Said Ahmed namna hii. Yule bwana alikuwa akicheza dabi na sisi ni Burnley, wakati huo bado tuko third division. Tukapambana nao uwanja wa Tononoka na walikuwa wametufunga goli 2-0. Tukacheza sana kwa nguvu mpaka kama dakika za mwisho ikawa maanake ile defense yao hatuipiti.
Wao ni Faisal.
Wao ni dabi na sisi ni Burnley, bado tukiwa pale third division.
Dabi na nyinyi Burnley. Tayeb.
Hiyo ndio game ambayo naikumbuka sana, na yule kijana alicheza sana sana sana, mrefu yeye.
Sana. Mrefu yeye.
Sasa mimi mwisho ikanibidi niende kule kule defense forward line nitafute mabao sasa nifunge.
Kutie rabsha kule.
Basi ikifika saa zile za mwisho mwisho na sisi tumefungwa, watu piga kelele huku, Hamdenge Hamdenge, nilikuwa nikiniita namna hiyo. Nikakimbia nikaenda huko, ushaona.
Naam.
Tukacheza ikiwa kama baada ya dakika 10 hivi nikafunga bao la kwanza. Tukacheza ikiwa baada ya dakika 3 hivi tukalikaja boli la juu, mimi nikaruka na yule bwana naye akaruka, yeye anataka kusave na mimi nataka kufunga, vichwa vyetu vikagongana.
Kufunga.
Maskini akakatika hapa, katika vibaya sana, akalala chini, hakupata fahamu pale mpaka alipopelekwa Coast General Hospital, ndipo alipopata fahamu. Mimi nikasikitika sana, lakini haikuwa rafu ya kuwa alikuwa na nia ya kumuumiza, la, palikuwa hapana jambo kama hilo, ni ambaye ilikuwa hakuna kabisa. Tuligongana vichwa, watu wale wengine walikuwa wakinilaumu, kaambia la, tumegongana, hata mimi nimeumia, sema bahati yangu sikukatika tu.
Fair game, fair game.
Ndio bwana.
Marefari gani unaowakumbuka wakati wako?
Wakati wangu nawakumbuka marefari kadhaa wengi kama Said Karama, watu wakimuita Kajongo, Kijongo,
Kijongo, naam.
Maulidi, namkumbuka Hussein Namoya, namkumbuka Ngesa, namkumbuka Simiyu, namkumbuka tani mwingine huyu, eh?
Hamis Ali, Hamis Ali sijui.
Khamis Ali, yes, namkumbuka Khamis Ali, namkumbuka na Aziz, ile jina la pili ndio silikumbuki. Nafikiri huyu Aziz mimi nimemtaja sana katika clip zangu ambazo tulikuwa nimezileta kwa Yuko Wapi Zamani, kuwa huyu bwana kuna wakati alichezesha gemu baina ya Gaza na iko timu ya pili, sijui ilikuwa ni timu gani, kukatokea fujo.
Iko wapi zamani? Ah.
Basi kisha huyu rifari akapigwa sana na wafuasi wa Gaza mpaka akapotewa na fahamu. Yule bwana alikwenda kupata fahamu pengine hospitali, na kutokea wakati huu hakurudi tena kwenye mpira. Tukasikitika sana vile alivyopigwa, manake ni kijana, yani mzee alikuwa wa mjini, mtu manake mwamiji ule, mtu kila mmoja anamjua.
Yeah.
Kufanywa jambo lile tuliona vibaya sana. Hili ndio tukio ambalo linasikitisha sana mpaka leo. Katika marifari ninayemkumbuka mmoja ni huyo, Wa pili Maulidi kwa sifa zake za kile kisu.
Naam. Hebu tupe kisa gani cha twasikia watu wasema Maulidi akicheza cha mpira hubeba kisu.
Kwa sababu ya huyo bwana aliyepigwa niliyokuambia, huyo Aziz.
Ah. Mm.
Baada ya Aziz kupigwa basi
Eh. Maulidi.
Maulidi alikuwa lazima avae kisu ndio achezeshe mpira.
Mashallah, uzuri. Kizazi kilichowafuata mlikuwa mkikionaje wale baada ya nyinyi sasa mwajiona kwamba muda tena wayoyoma, tushaanza kukua kuwa wakubwa wazee.
Ndio.
Wale watoto wenu mliwaona vipi waliokuwa wakiwafuata sasa? Mliwapa moyo kiasi gani?
Sisi tulijaribu sana kuwapa moyo, lakini wao walichelewa kutuigiza.
Mm. Mm.
Walikaa kwa muda, kulikuwa na jambo lingine lililoingia hapa katikati, hili jambo la mawigi haya, yaani kuvaa afro
Maafro. Eh.
kidogo wakashikilia sana hapo, ushaona.
Eh.
Basi walichelewa, walipoteza wakati pale, ushaona.
Mhm.
Lakini wako walioteza na wakateza uzuri, wako waliocheza na wakacheza uzuri. Mmoja ni Abdurrahim, huyu tunamtaja taja sengine, alikuwa akicheza uzuri sana, kwa mchezaji mzuri.
Coach Rahim. Ehe.
Yunus Fadhil alikuwa mchezaji mzuri, ushaona.
Ndio, ndio.
Ndugu zao kina nani, kina nani hawa?
Mm.
Na nani ilahi wamentoka hapa pia, walikuwa kwa vijana wazuri, vijana hao walikuwa kwa wazuri sana. Mimi tu ndio kidogo watoto wangu hakucheza mpira uzuri sana.
Mashallah. Mashallah. Wallahi historia nzuri sana. Na hii burnley ikaitwa nyingine burnley Amateur. Ilitoka wapi Amateur ama?
Hii amateur ni kwa sababu ile burnley iliyoko Ulaya ni professional.
Okay.
Sasa huwezi kutulinganisha sisi na burnley ile, taka lazima uitenganishe kidogo.
Na ile burnley ile.
Watu ukisema burnley usema hii amateur au professional.
Eh, mashallah.
Unaona? Basi pale ni lazima tuibague kidogo, tuiweke upande huu.
Je, kama timu kama burnley mliwahi kutoka nje ya mji mkasafiri?
Asante, swala zuri sana hilo. Sisi mwaka wa 1963 timu yetu bado changa, lakini tushachukua first division unbeaten, sorry, third division.
Mm. Naam.
Third division tulichukua unbeaten, si timu karibu 19 namna hii.
Mm.
Tulizifunga timu zote, hakuna hata draw hata timu moja.
Mhm.
Hata mahasimu wetu wakubwa ambao walikuwa kutoka sehemu za kongowea huko pia walikuwa tukizifunga timu zao.
Mhm.
Kulikuwa hakuna timu inayosimama mbele yetu kabisa.
Mbele ya burnley.
Basi ulikuwa swala lako ilikuwa ni lipi?
Suala kwamba mliwahi kutoka nje ya mji mkasafiri?
Ndio. Sasa sisi tulishinda timu zote katika kukaa kwetu. Sasa tuwafikiria, je, tufanye kitu gani sisi kusudi tuwe angaa kidogo tumefanya kitu tofauti.
Naam.
Hizi timu kubwa huenda Tanga, huenda Dar es Salaam, wakaenda wakacheza.
Mm.
Je, sisi kwa nini hatufanyi safari fulani? Sasa wakati huo huo Sadla Hamis akawa sasa ana safari, ataka kwenda Kisumu, nafikiri alikuwa ataka kwenda kuoa kule.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Sasa katika mazungumzo yakaja yale Mswabah, maana Kisumu ni kwao, na ndugu yake Mswabah mwingine akiitwa Ramadhan, naye vile vile ni huko pia mkwao na mchezaji vile vile huko.
Aha. Aha. Ndio.
Wakasema kwa nini jamani hamtuandami sisi tukaenda huko tukasherehekea harusi na tukacheza na mpira kabisa.
Wacheza na mechi. Ah.
Tukafikiria kasema hili jambo zuri sana hili.
Ndio, ndio.
Basi hapo tukapata nguvu, tukaanza kukusanya pesa. Kila mmoja manake itafutie tikiti yake.
Mhm.
Tukatafuta tikiti, tukakata tikiti, tukapata bogi moja ambalo tuliingia sisi sote peke yetu.
Kaijaza pekee.
Tuliomba kabisa railway wale twaibuki ni hii kochi moja hii yote sisi tukapewa.
Twaibuki ino. Mm. Mashallah.
Basi tusafiri uzuri mpaka Kisumu.
Mhm.
Tukaenda tukacheza kule mpira.
Mm.
Naam.
Kisumu.
Na tulicheza mpira, kama ningependa kuongezea hapa. Tulicheza mpira huko ambao ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu tulipofika huko kumbe kina Mswabah walikuwa washaorganize na Peter Oronge.
Mm. Aha.
Sijui kama mmemsikia Peter Oronge.
Namsikia, namsikia.
Peter Oronge alikuwa ni captain wa timu ya Kenya na alikuwa ni coach wa timu huko ambayo iliyoko kule Kisumu, ilikuwa ikiitwa nini?
Kisumu.
Hot Stars.
Hot Stars.
Kisumu Hot Stars.
Ndio.
Na kweli walikuwa wazuri. Manake wale wachezaji kama kina Daniel Nicodemus, kama ule Daniel mwingine kwa kicheza Abaluya Center hapo kiitwaje huyo?
Mm.
Kwa mashuhuri sana.
Murila.
Huyo si Murila, Daniel somebody. Alikuwa kwa mchezaji mzuri sana, na mwingine ule wa kutoka Luo Union, sorry, aitwaje ino Gor Mahia, yule kiitwa nani ambaye alikuwa captain miaka mingi.
Mhm. Oh. Nani?
William Chege Ouma ama sio kina nani?
Hapana, si kulikuwa defender, kwa defender.
Ah, kuna mmoja huyu aitwaje huyu? Ah,
Wamentoka hawa, lakini hawa wote walianzia mpira wao wakati, manake tulikuwa tukacheza nao tukiwa watoto sote.
okay.
Hata yule aliyekuwa waziri wakati wa serikali ya Kibaki, alikuwa ni Mkisii yeye, alikuwa nani?
Mm. Mm.
Alikuwa nani? Henry Obiero nafikiri, Henry Obiero ambaye alikuwa ni Mkisii na akawa waziri wakati fulani.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Huyo pia alikuwa ni kijana wakati huo na akacheza katika timu ile ya Kisumu All Stars. Basi tulicheza huo mpira, watu walishangaa sana, maanake ilikuwa tukicheza mpira ni danadana ile moja mbili tatu namna hii. Tulikuwa tukicheza kwa pasi kwa uzuri sana mpaka ufike mlangoni mwao pale, lakini na wao vile vile wakaja wakafungua kitabu hicho hicho.
Mpe nikupe. Mm. Aha.
Basi hapo ndipo walipotushinda, tukafungwa 2-1.
Oh, mashallah. Mashallah. Na mapicha mlikuwa nayo ama wakati huo?
Hiyo safari hiyo mapicha hatukuwa nayo, kulikuwa bado tu vijana, ushaona mambo haya hatukufikiria, na si kama leo watu wana simu za mkono hizi, ushaona kuwa na kamera ni kitu kikubwa wakati ule.
Mm. Ndio, ndio. Hamkufikiria. Masimu. Naam. Sasa tutukue hayo mazingira ambayo uliotueleza ya kuvutia, kuonesha mapenzi, umoja, ushirikiano. Hebu tupe hii taswira unayoiona sasa wewe ya hali ya mpira iko vipi?
Hali ya mpira sasa ikiwa nitaiweka, maanake kwa kutafuta differences between now and then, nasikitika sana manake kwanza huwezi kutukuza na kueneza na kuendeleza mpira bila ya kiwanda.
Kukuza. Mm.
Bila ya kiwanda hakuna kitu, hakuna lolote.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa sisi tunataka kuendeleza mpira kweli, basi hawa wakubwa zetu sisi tuwasukume hivi hivi polepole, dana dana tu, polepole tu, unaona, lakini
Mm. Ndio. Mm. Mm. Tusukume sukume.
tuwaandame polepole, slow slow mpaka tuwapate.
Mm.
Tukisema tutakwenda mbio, maadamu mambo ni haya kwa gizani, sisi tusiwache kuwahimiza, na sisi twajua yaliyotokea, lakini tutafute kila namna wazitoe hizo pesa
Mm. Mm. Mm.
kuendelezwa hiyo stadium, watu wajengee stadium, tuteze mpira.
Mm.
Maanake watoto wakicheza mpira tutafurahi, tutakuwa tukienda kule.
Mm.
Lakini sasa mpira umeanguka hapa pwani, umeanguka sana, sio kama ule ulivyokuwa zamani.
Mm. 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 Sasa manake naweza kugawanya mpira huu kwa sehemu mbili. Moja ni kwa washiriki ambao ndio wachezaji, washikadau, wachezaji wenyewe, na pili ni viongozi. Hii nasaha twapenda iwafikie viongozi, kwa manake kutukua nasaha kutoka kwa mtu mzima mwenzetu, mzee wetu ambaye aliyeziona zama mbili katika maisha yake, akizungumza huwa kuna uzito fulani. Sasa hawa viongozi wetu nasaha nzuri waweza ukawaatia wao ni ipi? Kabla hatujawapa nasaha vijana sasa,
Ndio tuangalie wazee, sio kwanza.
wazee kwa viongozi hasa mji wetu sote, viongozi ni sisi wenyewe, wawapa nasaha gani?
Ndio, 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 ndio. Waje, mimi nafikiri nasaha yangu ya kuwapa itakuwa ni kuwaambia tu tutafute ndia kukaa na kuzungumza kama hivi tulivyoanzisha hii Iko Wapi Zamani, kuanzishwe kama kwa mfano ni unaita nini, shindikizo la watu kukutana, tuisukume serikali au tuisukume county government au tusukume na watu na tusikizane mule mule mitaani, watu wakusanyane wazungumze, maanake ndivyo tulivyokuwa tukifanya sisi.
Iko wapi? Tutafute solution. Tayeb.
Tulifanya tukiwa watoto. Kwa nini tukiwa watu wazima watu hawezi kufanya?
Sawa.
Watu waweza kufanya.
Mashallah.
Na kwa hivyo ni umoja tu, kuwa nao na kusikizana, kila mmoja si mdharau mwenziwe.
Naam.
Ukiambiwa kitu kisikize kile kitu.
Sawa.
Naam.
Shukran. Haya, na kwa vijana ambao ndio wanaotarajiwa, nasaha utawapa vipi hao watoto na haya mastarehe yalioingia na manini, wawe na misimamo aina gani?
Na starehe ni nyingi, starehe ni nyingi sana, na ndizo zinazowamaliza watoto. Wanakwenda vibaya, hawaendi uzuri hata kidogo. Hii mihadharati tunayoisikia inayouzwa mitaani, pombe na mengineo na mengineo na mengineo, yote haya hayatawafikisha kokote. Mwishowe watamalizikia vibaya sana na watajuta.
Manake watajuta, watajuta. Si wasijione leo watoto wakafikiria hawatafika pale tulipo sisi.
Mm.
Watafika muda fulani, pengine hawatafika kama sisi. Alhamdulillah, Mungu ametufikisha hapa. Mimi na 81 years sasa, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Pengine hao wakifika 50 au 60 watakuwa wamefika, wamekwenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na afya zao zitakuwa si nzuri. Kwa hivyo mimi ningewaombea tu kwanza wasikizane. Wasikizane sana, kisha mara kwa mara wakikaa wakizungumza hivi vile vigwaro vile huwa ni vizuri sana.
Mm. Mm.
Pale utapata vijana wawili watatu ambao watakuwa wanawazungumzia na kuwafunzia wenzi wao kwa njia nzuri.
Mm.
Lakini wakiwa watakuwa ni hivi kila mmoja na njia zake, watapotea
Mm. Mashallah. Wallahi nimefurahi sana kwa mahojiano haya ya muda huu ambayo kwa hakika ni mengi sana, lakini tumejaribu kuyafupisha ili kufocus yale ambayo ni muhimu zaidi, na nataraji tutachukua nasaha kama hizi ili tuweze kushirikiana kuirudisha zamani yetu. Zamani yetu jamani, ni zama ya thamani sana.
kabisa.
Zama zimepita za thamani.
Kabisa.
Wale wanaojua uhalisi wake wakizungumza, lau watapewa nafasi zaidi, watatokwa na machozi wao wenyewe, kwa sababu wajiuliza twaenda wapi?
Kabisa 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 kabisa
Vijana ndio tunawatarajia sisi.
kabisa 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 kabisa.
Twahitaji tukaeni chini, viongozi, vijana, wazee, tuweni na shindikizo moja la kuweza kuirudisha zamani. Kwa hivyo mimi naona mpaka hapo tulipofika kwa kipindi chetu cha leo kitatutosheleza kupata mwangaza wa kurudisha zamani yetu. Kwa dakika moja ya kumalizia kuwaaga wasikilizaji wetu, na tafadhali.
Shukran, shukran Bwana Basawad, nimefurahi sana kwanza kupata wewe, kupata nafasi kuja hapo. Ulikuwa na mambo yako mengi, lakini ukavunda mambo yako ukaja kutuangalia hapa, na kisha na kunipa na mimi pia fursa kuweza kuzungumza katika kipindi hiki na kutoa nasaha yangu. Mimi nataka vile vile nirudie tena jambo hili kuwa tafadhalini mkutaneni vijana ambao manake munao ari ya jambo hili la kurudisha mpira kama zamani, kusudi ili mpira uwe vile vile standard ile iliyokuwepo zamani. Timu ya Kenya ilikuwa na wachezaji wa Mombasa pengine hawapungui watano mpaka sita. Leo zingine unatokea mchezaji mmoja tu ndiye anachezea kutoka Mombasa ambaye anachezea Kenya. Hii ni aibu. Hii ni aibu kubwa sana. Mpira ulianza pwani ndio ukapanda juu kule. Sasa mpira umekuwa manake huko juu wateremka huku chini. Aibu gani hii? Haya mambo yangu ni kwa lazima tuufufue huo mpira. Uwe ni kama vile ulivyokuwa zamani, na hakika tuweza kufika hapo tunapotaka. Naam.
Barakallahu fikum, shukran sana.
Shukran, asante sana.
Allah akubariki, Allah akujaze kila la kheri, akutilie baraka katika nyumba yako wewe na ahli yako na nyote inshallah, na Mwenyezi Mungu atubariki sote wafuasi wa Iko Wapi Zamani.
Amin inshallah. Amin, amin inshallah. Amin inshallah. Amin, amin inshallah. Amin inshallah.
Shukran kwa kutusikiliza na wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante bwana, shukran. Asante.
Tume.